Nika mimi nitakuja nikuzibue. Najua Maza au Dinga waweze wakakuchapa. Mimi nitakukamata na kuvunja yani.
Ah, mama.
Huu mwaka ngapi tunahangaika kupata hii mimba?
No, lazima niulize kwa sababu jinsi tulivyohangaika leo kirahisi tu upate mimba kweli.
Serious unaniuliza hivyo? Utakuwa na matatizo kichwani kwako, sio bure.
Mkeo ana uwezo wa kuzaa leo, kesho, kesho kutwa. Anakufanyia kusudi na wewe kama zuzu unakuja kunipandishia hapa unaniambia maneno gani?
Usiingilie.
Siwezi kukuacha, sikuingilia ndoa yako.
Alafu huwezi kaja ukamfokea Maza kama unamfokea mwanamke wako. Mimi ninavyokujua ushakuwa na wanawake wengi. Wako wapi sasa hivi? Eh? Kwa hata huyo Rebecca anaweza tu akapotea kama alivyopotea watu wengine.
Mike, unasemaje?
You're pregnant. Oh my God, look at you. I'm so happy. What do you think? Me, I think you it's a work.
Unajua, mimi nadhani hakuna sababu ya kuwa na pressure kiasi hicho, na sidhani kama hiyo ni njia sahihi.
Baby, the only issue ambayo ipo ni kwamba tunapaswa kumpata mtu sahihi ili aweze kutusaidia kwenye hii. Na wewe usilishughulikie. Naomba uniachie mimi. Mimi ni deal nalo. Yani, just let me go with the flow.
Unahisi kumpata huyu binti kunaweza kukatatua tatizo letu?
Baby, I'm sure it will. Doctor amesema itatatua. Please trust me.
Sasa una uhakika gani na huyo binti mpaka tumpe majukumu makubwa kiasi hicho?
Ndio maana,
Unamjua? How sure?
honey, ndio maana nikakuomba mume wangu. Have faith in me, okay? Please have faith in me. Naomba niachie mimi. Nitamtafuta and we're gonna get through this, okay? Actually, wamesema kwamba kesho ni mcheki. Nitaenda kumuona one of the dadas. Nimeambiwa niende nikammeet, so nitaenda kumuona alafu nijue inakuwaje. And don't worry, nitakushirikisha.
Okay, but kitu ambacho mimi na wasiwasi nacho ni wewe kufanya maamuzi bila kunishirikisha, na hili ni swala ambalo linatuhusu wote wawili.
Yes.
You don't have to hide anything.
I promise I won't.
Okay? Make sure kila hatua unayoifanya katika hili jambo unanishirikisha na mimi nakupa mawazo yangu.
It's okay.
Umeelewa?
It's okay. We are in this together, my love. I'll do it.
Okay.
All right?
Yeah, I understand. There's no problem.
Thank you.
It's just only to make sure huyo mtu anakuwa unamwamini and inakuwa ni secret because hii ni kitu kikubwa, you know?
Baby. Baby. I know uko worried kwa sababu na shauku. The only thing I have is that I wish hata yani iwe ndani ya masaa 24.
Me, I know you, darling.
Awe pregnant na awe tayari katoto aka. I just wish, honey.
I know you ukiwa na swala unaolifuatilia una panic.
I want
So don't panic, just calm down, okay? We have to make it slowly, slowly, but sure.
to promise. I promise.
Okay? You promise?
Thank you, honey. That's why I love you.
Love you more, you know that.
Unaoga kwanza au unakula kwanza?
Of course, I have to take shower first. Yeah, I'm tired, so tired.
Pole.
Yeah, asante.
Nani?
Kambona.
Eh?
Kambona, Mr. K.
Vipi? Mbona unafika usiku usiku unaanza kuchungulia kila sehemu?
Usihofu. Unajua nilikuwa napita hapo nje, sasa nikasema niingie na kukague. Kwani kuna ubaya? Hmm?
Hakuna ubaya. Yaani unapita saa 8 za usiku uje unikague.
Yeah.
Kwa hiyo unapita pita usiku saa 8 kwenye nyumba zote au tu kwa Karen?
Sio kwamba huwa napita kwenye nyumba zote, hapana, lakini mara moja moja huwa natembea usiku. Sasa leo nimepita maeneo ya kwako nikasema sio mbaya, nikaja kukukagua.
Ah, karibu. Nikuletee chai au kahawa?
No, no, no. Sihitaji chochote. Unajua ilikuwa ni ghafla tu kama nimekuvamia hivi, lakini next time nitakuja rasmi rasmi.
Next time utakuja.
Rasmi rasmi.
Nikukumbushe tu, yaani wewe ni bosi wangu tukiwa ofisini na tukiwa kwenye kazi zako tu. Hapo unapopaona kwa Karen kuna utaratibu wake. Kwa hiyo hiyo next time toa taarifa mapema.
Okay. Don't worry. Nitafanya hivyo.
Basi sawa, nahitaji kupumzika.
Nitafanya hivyo.
Nilikuwa na mambo mengi sana leo, kwa hiyo
See you. Kwa hivyo.
usiku mwema.
Karibu.
Vipi? Umefanikiwa chochote?
Sababu ama chochote cha maana alichoeleza mpaka sasa hivi.
Bosi, huyu mtu mmoja anakushinda nini?
No, sikutaka kutumia nguvu kwa sababu muda mwingine nguvu haiwezi kukupa majibu ambayo unataka. Kwa hiyo nikahisi mwenzangu kaja, labda tushauriane tubadilishe mbinu.
Amelala muda mrefu. Wewe. Unaweza kutuambia ni nani na unajihusisha na nini hasa? Jibu.
Naomba uniambie kwanza, hilo jina la juu nimekuja kujaje wakati sio jina langu?
Brother, unauliza swali unaulizwa.
Alafu sidhani kama ulitaka nikusaidie ili uje unisumbue.
Naitwa Patrick Makumeo, ni bondia mstaafu.
Unajihusisha nini na Mr. Kambona? Kuna nini kati yenu? Hutaki kujibu? Okay. Una familia?
Mambo kuhusu familia tuyaache kama alivyo. Tushazungumzia hapa.
Sawa. Aha. Una mahusiano gani na Mr. Kambona?
Kambona?
Ni kwamba hujaelewa, hujasikia au nimetumia lugha tofauti na ile ambayo umezoea kuitumia?
Siku ile ambapo niliweza kumuona hospitali mara yangu ya kwanza na ya mwisho, simuona tena kwenye macho yangu.
Unajua usinitanie.
Kwa nini unadanganya Pati?
Unajua ukinielezea ukweli itakuwa ni msaada kwako pia. Unapoendelea kunificha nitaenda kukabidhi polisi au nitakukabidhi kwa Mr. Kambona mwenyewe.
Hutaki kutoa ushirikiano, hiyo ndio dawa yako. By the way, hatuwezi kuendelea kubembeleza, tuna majukumu mengi ya kufanya Pati. Tuna mambo mengi ya kufanya, hatuwezi kukubembeleza mtu mmoja.
Uchaguzi ni wako. Kuwa mwazi kwangu au nikukabidhi sehemu husika.
Mimi nilikuwa bondia mstaafu. Lakini baada ya kuacha ngumi nilikuwa na maisha magumu sana. Maisha yangu yalikuwa dhiki. Kula kwangu ilikuwa kwa sarakasi, kulala kwangu kwa sarakasi. Nilikosa mpaka mahala pa kulala na kuishi mimi.
So, yani umeona ndani haitoshi eti? Umeona ndani haitoshi.
Kwani ni vibaya kama nikikusindikiza nje? Au una haraka hiyo sana ya kuniaga?
No, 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 no.
Basi sawa, nenda.
Sijamaanisha hivyo bwana, sijamaanisha hivyo.
Taki nimeshanuna, nenda.
Ah, no, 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 no.
Sitaki.
It's okay, it's okay, it's okay, it's over, eh?
Leo hujajimwagia?
Nini?
Si mchuzi.
Come on.
You're good.
Kwa mimi najimwagaga mchuzi kama mtoto.
Ufanyage? Au unataka niite majirani majirani.
Okay, it's okay, it's okay, it's okay. So, ulisema unaenda wapi leo?
It's okay. Yeah, siingii job. Nataka niende nikashughulikie kitu ya huyu dada.
Yeah, yes, of course.
Nimwambie kuhusiana kunishughulikia yule mdada. It's very important.
It's very important. Yeah, sure.
Mimi in one way or another inanifrustrate.
But kitu ambacho natakiwa make sure, just jitahidi wewe binti mkubwa.
For sure, yeah.
Sawa.
Oh,
Pata mgeni tena asubuhi.
dada. Naambia mamangu, karibu.
Vipi jamani?
Salama.
Salama.
Umeamka salama?
Salama.
Safi kabisa.
Umeniwahi? Leo naona umenitime mimi mwenyewe.
Nimekuletea maziwa mapema.
Asante, nashukuru.
Haya, asante.
Mimi nikuache.
It's okay, darling. Good.
See you.
Love you. Good day. Yeah?
Me too.
Night.
Haya.
Bye.
Niambie mama.
Haya, asante. Vipi bosi?
Salama tu kwako.
Safi.
Pole.
Haya, asante.
Tena afadhali umepita hivi. Sitapita kazini leo, sitafika.
Aha.
Kama nitapita basi nitapita jioni sana. Kuna sehemu naenda hivi, nataka nimpe mtu maagizo mawili matatu. Na shida ya mdada, yani kwa hiyo inanitatiza fulani hivi kidogo.
Dada wa kazi?
Mdada
Oh. Sawa, basi na mimi nitajaribu kukuulizia, nikipata basi nitakwambia.
kweli. Aise, yani nitakushukuru. Yani nitakushukuru mpaka hautaamini.
Sawa.
Yani naomba tu ukipata, naomba tu niambie. Kwa sababu yani hivi inatatiza sana mpaka nashindwa kuingia hivi kazini.
Sawa bosi wangu. Ni kweli, ni kweli.
Haya mpendwa wangu, basi baadaye. Au chai kidogo.
Ah, hamna, asante.
Watakuandika kule, nitakuta ripoti yako.
Hamna, asante bosi wangu, nashukuru.
Haina neno. Nashukuru, asante mpenzi.
Haya bosi wangu.
Haya basi, asubuhi njema.
Haya. Haya, nakutakia siku njema.
Na kwako pia mpenzi.
Haya bosi wangu.
Haya.
Asante.
Unajua mimi ni mama yako. Mama na binti yake wanakuwa marafiki. Naomba tu niambie kinachokutatiza mwanangu. Niambie, mimi ni mama yako.
Unamkumbuka yule Mwarabu ambaye alinunua nyumba yetu ile ya Mbezi Beach kule?
Mwarabu? Ah, nimemkumbuka.
Sasa unamzungumzia yupi? Mwanamke, mwanaume?
Mwanamume.
Kafanyaje?
Alikuja pale hotelini na kufanya kazi. Akawa amekaa kama wiki hivi. Alichukua room pale, kwa hiyo akawa anaagiza chakula nini kila kitu. Alikuwa amekaa tu amepumzika. Sasa akanipigia simu nikiwa reception pale, akaniomba siku nimpelekee mimi chakula. Nikaenda tukakaa tukapiga piga story kidogo, akaniomba namba yangu ya simu, nikampa, tukaanza kuwasiliana. Kwa baada ya kama wiki hivi
Unajua Monica, nimeamua kuja kukaa pale hotelini kutokana na sitoelewana na mke wangu iliyotokea nyumbani, nikaamua kuja kuishi pale.
Kivipi yani, ina maana umeachana na mkeo ama?
Ya ni mambo yalitokezea hadi ikasababisha mimi kuondoka, kumwachia nyumba yeye nyumbani pale akae na watoto, mimi kuja kusettle pale hotelini. Lakini toka nilivyofika hotelini na ulivyonipokea, huduma zako ulokuwa ukinipa pale imejenga kitu ndani ya moyo wangu yani. Na hicho kitu ndo kilichonifanya hadi leo hii kukuita kukaa na wewe, kusimama hapa kuzungumza. In short, nimeamua kuchukua apartment kutoka pale hotelini nikakae kwenye apartment, lakini sio peke yangu, niende nikaishi na wewe kwenye apartment hii.
Tukajikuta tushakuwa wapenzi.
Kwa hiyo ulitembea na mume wangu.
Hapana mama, walikuwa wameshachana na mkeo. Na tulijikuta tu, yani ilitokea tu, mimi mwenyewe hata sijui ilikuwaje yani. Tukawa tunaonana hivyo, tunakutana, nakuja ofisini, ananipigia simu, namfuata sehemu. Nikaja siku hiyo
Baby, nashafika tayari home.
Twende basi tukamsalimie bibi mkubwa.
No baby, na haraka hapa nimechelewa ujue.
Ah, twende bana.
Nawe kwa kudeka. Ushafika hadi home hapa bado nataka niingie ndani.
Okay, it's okay.
Next time, sawa?
Don't forget our promise.
No worry.
Mbona upokei simu zangu?
Monica, unaleta tabia gani hizi? Eh?
Na huyu ni nani?
Huyu ni mpenzi wangu.
Ni mpenzi wangu.
Hebu naomba niendelee uchafu wako hapo.
We dada, koma tena, shika adabu yako. Mimi
Monica, sikiliza. Baby, baby, listen.
yani mimi ukiniangalia na wewe nani mchafu?
Naomba niendelee uchafu wako sasa hivi.
Kichwani kwenye kuni uchafu tosha.
Baby, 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 ingia ndani.
Eti ndio uchafu wako.
Ingia ndani. Monica, njoo. Monica.
Nini?
Hivi wewe una matatizo gani?
Na matatizo gani kuhusu nini?
Eh? Mimi na wewe it's over.
Tumemalizana kivipi?
Nishakwambia it's over.
Siwezi kuelewa hicho kitu, sawa?
Umenielewa? Alafu mambo ya kufatana fatana, kuharibiana haribiana sipendi ujue.
Siwezi kuelewa hicho kitu. Mimi sio mwanamke wa kuchezewa wewe. Umenielewa? Mimi sio mwanamke wa kuchezewa.
Unajua kama nilipotea step kwa naye. Eh?
Kwa unataka kuniambiaje?
Sasa yeye endelea kunifuatilia, nitakacho kuja kukufanya utajuta. Shauri yako.
Nakuja unaharibia haribia watu
Utafanyaje? Utakacho kuja kunifanya mimi, utanifanya nini?
Hebu nipishe kwanza.
Utani
Nitakubutua na gari.
Hizo dharau. Yaani mimi naongea nao unaingia kwenye gari.
Nitakugonga sasa hivi, shauri yako.
Naongea nao unaingia kwenye gari.
Nakwambiaje? Nitakugonga, wewe endelea tu kunifuatilia.
Wewe si mjanja.
Nakwambiaje?
Ah, wewe si mjanja.
Wewe endelea kunifuatilia.
Wewe si mjanja. Mimi mtoto wa mjini nitakukomesha.
Nitakubutua na gari sasa hivi, shauri yako.
Nakwambiaje, mimi mtoto wa mjini nitakukomesha.
Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumeachana.
Kwa hiyo ndo kinachokuchanganya. Yaani ndo kinachokuchanganya mpaka leo hii unalewa, yani hujielewi mwanangu. Eh? Kwani huyo mwanaume umempendea nini? Eh? Ile rangi yake? Ule warabu wake ule ndo umekuchanganya mpaka unakuwa hivi?
Mama, usiseme hivyo. Mimi nimempenda. Sasa nitafanyaje? Naomba nikwambie tu ukweli. Unajua toka nimeanza uhusiano na wewe, yaani nashangaa napata tabu sana nisipokuona au nipigie simu nini. Naomba kama kuna chochote nimekosea unisamehe.
Sikiliza nikwambie Monica, hakuna kitu ulichonikosea chochote, ila niliteleza na nilikuwa kipofu kukupenda. Najua kwa wakati ule nilikuwa na stress ndo zilonipelekea kukupenda wewe, ila kimoyoni sikukupenda, nilikutamani tu. Umenielewa Monica?
Siwezi kuelewa kirahisi rahisi. Ni vigumu sana mimi kuelewa unachoongea kwa sababu yani nashindwa kulala, nashindwa kula, nashindwa kufanya kazi zangu kwa sababu yako jamaa. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Listen, be serious Monica. Huwezi kulala. Nenda pharmacy katafute vidonge umeze ulale. Lakini mimi na wewe it's over.
Mwanangu, mbona wanaume wako wengi? Eh? Mtu ameshakuacha, achana naye. Ukiona hivyo, huyo hakuwa mwanaume wako wa maisha, umenielewa? Wewe hujiulizi kwa nini alimwacha mke wake? Na yule alikuwa ni mke wa ndoa. Eh? Wewe tulia mwanangu, eh? Mume wako yupo, ameandaliwa na atakuja na utaolewa. Hmm? Unakaa kuweweseka, kuhangaika, kunywa mapombe na mwanaume ambaye wala hata hakujali. Yaani unaumia na mwanaume ambaye wala hata hana habari na wewe. Hmm? Umesikia mwanangu?
Nimekuelewa.
Wanaume wako wengi sana. Itakapofika kipindi atakuja mwanaume sahihi kwa maisha yako. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Kama umeelewa, hebu nihakikishie kwamba hutochanganyikiwa tena, hutolewa ovyo na kuanza kuathirika mabaa huko. Eh? Sawa?
Sawa.
Sasa mimi nitaaminije ukiniambia sawa? Nitaaminije sasa kama kweli utarudia hizo tabia zako?
Tupo wote mama, utaniona. Kweli na kupromise mama. Sitarudia tena.
Nenda wapi?
Kila siku mimi nimekuwa mtu wa kupigwa tu kweli, hata kwenda gengeni ni mwage.
Hata kwenye msiba.
Kulikoni umeingilia mahusiano ya mwanangu Monica na Mwarabu? Halafu vile vile wewe ni mke wa mtu.
Inakuwaje anakataa kitu kama hiko?
Labda ana kitu ambacho anaweza akashare na rafiki yake.
Na je, ana tatizo lolote?
Matatizo? Hamna, hana matatizo yoyote.
Lakini nikashangaa ni kwa nini wananiita mimi John na ule mzee kusema mimi ananidai.
Ndio maana akatangaza kuwa umekufa.
Nimekufa?